Mimi natamani kufahamu kwa sasa ni msanii gani ambaye unamkubali zaidi Tanzania na kwa nini?
Zaidi namkubali Diamond, anafuata MBOSSO. Diamond na MBOSSO nawakubali sana, ni watu ambao nawafuatilia. MBOSSO namkubali sana kwa sababu ana nidhamu. Ukiona sio mkorofi, ana maugomvi ugomvi, nyimbo zake nzuri, zinaeleweka. Hivyo.
Na kwa upande wa MBOSSO unachokipenda ni nyimbo nzuri, sio mkorofi?
Nyimbo nzuri, anafanya kazi nzuri, hana mambo ya ugomvi ugomvi, ana nidhamu, hivyo ndo nampendea.
Wewe amekwambia nani kwamba sio mgomvi wakati unaona video?
Sinamfuatilia. Tunaona mimi nafuatilia wasanii naelewa. Huyu mara kagombana na huyu, kagombana na huyu, lakini kwa MBOSSO sijai kusikia kagombana na au kiki. Ila MBOSSO najua tu ninachokifuatilia kwa MBOSSO ni kwamba ana watoto wengi, ana wanawake wengi. Hivyo ni kawaida kwa mwanaume.
Ni kawaida.
Mwanaume kuwa na wanawake wengi ni kawaida tu. Ndio hicho ambacho nakijua kwa MBOSSO.
Shida.
Ile natoka zangu kwetu Kibiti. Ile.
Kumbe ni mwimbaji pia.
Ndio nyimbo ambayo naikubali. Zote nazikubali ila hiyo hapo naikubali sana. Zote nazikubali ila hiyo naikubali kwa sababu ilikuwa inanitia moyo.
Ukijaribu kukumbuka pia kipindi unatoka zako Mara.
Hata sasa hivi naipigaga. Historia ya MBOSSO hazipishani na za kwangu. Unatoka zako huko huna nduo, yani huelewi unaenda wapi, unaanzia wapi, unarudi, unakutana na changamoto hii pia aliongelea kwenye hiyo nyimbo. Wewe ndo unaitegemea kwenye familia, ukiunga aba na aba ndo kilo.
Nakubali sana. By the time wewe unatoka Mara kuja Dar es Salaam, ulikuwa huna mtu anayekupokea? Maana ni kama umetupa ka story fulani hivi ambako kanaendana na wimbo halisi, ama hapa tumeongezea tu story?
Kwenye huo wimbo wa MBOSSO na story zangu zinaendana.
Okay.
Kwa sababu kutoka Mara kuja tulikuwa tunakuja kwa lengo la kuonana na Ommy Dimpoz ambaye tulikuwa tunawasiliana naye kwenye simu, ila yule hakuwa Ommy Dimpoz wa ukweli. Baadaye tuligundua kwamba alikuwa ni tapeli na tulikuwa tushatapeliwa akatuacha njia panda.
Hiyo story ya kutoka Mara kuja kuonana na Ommy Dimpoz na kwa bahati mbaya ukakuta sio Ommy Dimpoz, akawa tapeli, akawacha njia panda, ikoje? Hebu tupe story kamili, ikoje?
Mimi ilikuwa 2019. Nilikutanaga na rafiki yangu huko Mara Musoma, nikamwambia rafiki yangu mimi napenda sana kuigiza. Naye akaniambia anapenda kuigiza ila kashaongea na Ommy Dimpoz, amemwambia aje da.
Mwana has_billion, leo ninamleta kwako Liz, mrembo ambaye alimng'ang'ania sana Diamond Platnumz uwanja wa Taifa, siku ambayo ilikuwa ni siku ya Simba Day. Nadhani kama mlitazama ile video ambayo alikuwa anaonekana Diamond Platnumz amekimbiliwa, halafu akang'ang'aniwa, halafu then akapigwa chini, akadondoka. Yule dada ambaye alisababisha vyote ni Liz ambaye niko naye this time, aka Eliza. Mambo ni aje?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Za siku kwanza, kwa sababu tokea kipindi kile mpaka sasa hivi kuna siku zimeenda.
Namshukuru Mungu, za siku fresh, tunaendelea, afya nzuri.
By the way, tuthibitishie kwanza wana has_billion kabla hatujaongea mambo mengi. Yule ni wewe? Ilikuwaje?
Hey, yule ni mimi. Ilitokea kama ajali kwa sababu ni mtu nilikuwa namkubali sana, nampenda, nilivyomuona. Ikabidi niende nikahakikishe kweli ni yeye.
Okay. Uliwezaje by the way kwanza kufikia pale, kwa sababu mashabiki walikuwa mbali sana, ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu kuwa mpaka pale?
Mimi nilikuwa nimesimama, baadaye wakati ana perform niliomba, kuna watu walikuwa wamepanda kwenye ile machuma, nikaomba naombeni nipishe kidogo na mimi niangalie kwa karibu, nikapanda kwenye ile machuma. Wakati anakimbia kuja huku nikajikuta tu nimemrukia basi.
Hivyo tu.
Bwana akajikuta tu amemrukia. Huyo ndo Eliza. By the way, tupige story kwa undani zaidi ni kufahamu Eliza. Eliza ni nani?
Eliza ni nani? Eliza ni mzaliwa mkoa Mara, kata ya Ganyange, wilaya ya Tarime. Eliza ni binti, nijielezee kote huko jamani. Sina, inaishia hapo hapo.
Okay, sawa Eliza. Hivi Eliza na Diamond Platnumz mapenzi yao yalikujaje? Mahaba ya kumpenda Diamond Platnumz yalianza vipi? Ilikuwaje?
Jamani, ni msanii ambaye mi kwa upande wangu namkubali sana, namuelewa sana. Kwa nimeanza kumfuatilia muda, nikawa nampenda. Siku moja nikasema, ipo siku nitakuja kupiga naye picha, nitakuja kumuona live. Kwa siku hiyo nilivyomuona live, nikasema hebu ngoja nikahakikishe huyu ndo yule. Nikajikuta tu nimeruka, nimeenda kumkumbatia. So namkubali sana.
Hivi kuna namna ambayo labda ilijitokeza ndani yako mpaka ukavuka ule ukuta? Nini kilitokea yani mpaka ukavuka pale?
Nahisi furaha ilizidi baada ya kumuona, furaha ilizidi, nikajikuta nimeruka tu, nilishindwa tu kuvumilia, nikajikuta liwalo na liwe.
Na kwa upande wa marafiki zako maybe wa kike wa kiume ambao hujaonana nao muda mrefu, ukikutana nao furaha huwa inakuwa ya mfumo gani?
Jamani, mtu hujaonana naye muda mrefu na ni rafiki yako, ukutana naye si furaha inazidi jamani.
Unamrukia?
Kawaida ile kumkumbatia. Kuna yule ambaye yani kwa mfano una rafiki ambaye kama mnakubaliana sana, alafu baadaye mkatengana, alafu mkaja mkaonana tena. Siku mkikutana mnaweza mkakumbatiana kama vile mkadondoshana hivyo, kwa sababu furaha inakuwa inazidi.
Okay.
Furaha ikizidi unaweza kufanya kitu chochote.
Nipate picha halisi ya Eliza baada ya kumkumbatia Diamond. Pap. Nini kiliendelea? Maana niliona walinzi walikuja, sema mimi nilikuwa kwenye movement za kuendelea kumshoot.
Baada ya pale baada ya kumkumbatia mimi nilijikuta tunapepewa. Yaani kuzinduka najikuta napepewa na maaskari. Damu zinanitoka mdomoni. Baada ya hapo nikachukuliwa nikapelekwa kwenye gari. Nilipopelekwa kwenye gari, nikasubiri shughuli ikaisha, wakanipeleka kituoni. Niliponipeleka kituoni wakaniambia weka kilicho chako, ingia lock up. Wakanipeleka lock up. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa siku ya Jumamosi, Jumapili hawaruhusiwi ndugu kuja kukuangalia kwa hadi Jumatatu. Nikawataarifu ndugu zangu kwamba nimekamatwa. Jumatatu mamangu mdogo alikuja. Alivyokuja akaenda akaambiwa kwamba huyo ameshtakiwa na jamhuri kwamba ameizalilisha serikali kwa sababu kwa tukio nililolifanya mimi imeonekana kwamba polisi hawako makini na kazi yao, kwa sababu angekuwa mtu mbaya angeweza kumzuru. Na maaskari walikuwepo. Kwa ndio hivyo ikasemekana nimeshtakiwa na jamhuri. Pia kuna faini ilitakiwa 500,000. Maaskari walisema kwamba nimemkatia Diamond cheni.
Na nini kiliendelea baada ya hapo, baada ya kukaa pale kwa muda au ulikaa kwa muda gani pia?
Nilikaa baada ya wiki 2. Huku mama baba akitafuta hiyo hela ya kuja kunitolea dhamana. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Director Mu. Siku hiyo nikamwambia mama kachukue simu yangu kaangalie jina nimeisave Director Mu. Mpigie amwambie Eliza kakamatwa kwa sababu siku ya tukio alikuwepo. Kwa hiyo issue anaijua. Alivyoenda kweli akampigia, alivyompigia huyo Director Mo akaongea na uongozi wa Wasafi. Aliongea na uongozi wa Wasafi wakaja kunitoa Wasafi. Mkubwa Fella akaja kunitoa.
Wasafi wenyewe ndio ambao walikutoa?
Ndio.
Na kwenye hiyo issue ya gharama ilikuwaje?
Mkubwa Fella alifuta kesi kwa sababu alisema sisi hatukujua kwamba umekamatwa, sisi tulijua tu ni shabiki pale pale, mambo yameishia pale pale, sisi hatukujua kwamba umekamatwa. Gharama hatukulipa hata 100, tukaondoka.
Yeah, so mambo yakawa yameisha kabisa.
Mambo yakawa yameishia pale.
Natamani kupata picha ya Liz kwa sababu niambia ulizimia, Halafu ukawa hujitambui, unaamka unapepewa. Ulikuwa unapepewa kwenye gari ama uliwekwa sehemu kwanza?
Waliniweka pembeni, maaskari wakawa wananipepea na vitambaa.
Wakahisi pia atapoteza kibarua.
Ndio, kwa sababu mtu kuruka kutoka kule hadi kumfikia, nao walikuwa wengi, maaskari walikuwa wengi. Nao walihisi labda tunaweza tukapoteza kibarua, si unajua kutokuwa makini kazini. Kila mtu anatetea ugali wake.
Lakini kumbukumbu tayari imekaa ya kumkumbatia.
Kumbukumbu bado ipo. Kwanza nguo nilikaa nazo. Jamani.
Nguo hazijafuliwa kwa muda gani baada ya kutoka pale?
Nilizitunza, t-shirt yangu niliitunza. Kaka na yeye jamani, nilimkumbatiaga Diamond naye. Wote niambia nini, mimi nishamkumbatia Diamond wewe.
Mahaba kwake hujawahi kuyapoteza.
Hajawahi kuisha. Ila nilijifunza jamani. Ndio hivyo, hajawahi kupotea, yapo nda yani amezidi, kwa sababu kufanya kitu kwa ajili ya mtu unayempenda pia sio mbaya.
Ni jambo jema. Sasa mimi natamani kufahamu kwa sasa ni msanii gani ambaye unamkubali zaidi Tanzania na kwa nini?
Zaidi namkubali Diamond, anafuata Mbosso. Diamond na Mbosso nawakubali sana, ni watu ambao nawafuatilia. Mbosso namkubali sana kwa sababu ana nidhamu. Ukiona sio mkorofi, ana maugomvi ugomvi, nyimbo zake nzuri, zinaeleweka. Hivyo.
Na kwa upande wa Mbosso unachokipenda ni nyimbo nzuri, sio mkorofi?
Nyimbo nzuri, anafanya kazi nzuri, hana mambo ya ugomvi ugomvi, ana nidhamu, hivyo ndo nampendea.
Wewe amekwambia nani kwamba sio mgomvi wakati unaona video?
Sinamfuatilia. Tunaona, mimi nafuatilia wasanii naelewa. Huyu mara kagombana na huyu, kagombana na huyu, lakini kwa Mbosso sijai kusikia kagombana na au Kiki. Ila Mbosso najua tu ninachokifuatilia kwa Mbosso ni kwamba ana watoto wengi, ana wanawake wengi. Hivyo ni kawaida kwa mwanaume.
Ni kawaida.
Mwanaume kuwa na wanawake wengi ni kawaida tu. Ndio hicho ambacho nakijua kwa Mbosso.
Has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.